Miongoni mwa miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni pamoja na mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Julius Nyerere hapa Rufiji mkoani Pwani, ambapo utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 85.06. Na hii leo Waziri wa Nishati January Makamba amefika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia utekelezaji wa mradi huu. Ameeleza kuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huu.
Nyuma yetu ndio bwawa au kwa kweli ni ziwa ambalo baada ya Mheshimiwa Rais tarehe 22 Disemba mwaka jana kuziba rasmi njia ya mchepusho wa mto na kuanza kazi ya kujaza maji kwenye bwawa. Haya ndio maendeleo mnayoona hapo nyuma. Bwawa limeanza kutengenezwa na kwa mujibu wa matarajio ni kwamba bwawa hili linapaswa kuwa na mita za ujazo bilioni 30. Lakini mpaka leo hii miezi mitano baada ya kuanza kazi tumefika mita za ujazo bilioni 6 ambao ni sawa na asilimia 20. Kwa mujibu wa mwenendo na matarajio ya ujazaji wa bwawa tuko katika hali nzuri, pamoja na kwamba mvua zilichelewa kunyesha, lakini wastani wa kila siku wa kujaa maji umekuwa ni mkubwa kuliko matarajio. Imani yetu ni kwamba hilo litafidia kule kucheleweshwa kwa mvua. Kama mvua zikinyesha kama inavyotarajiwa, tunaamini kwamba tutaweza kujaza bwawa hili katika misimu mitatu kama ambavyo tulisema tangu mwanzo. Kwa hiyo ni maendeleo mazuri, lakini kazi bado ipo kubwa. Kama mnavyoona nyuma yamebaki maeneo ya visiwa visiwa, yote yatafunikwa hapa, ila bwawa hili kuanzia hapa tulipo linaenda kilomita 100 huko nyuma. Kwa hiyo ni ziwa kwa kweli, na lina visiwa takriban 6, na kwa mujibu wa takwimu katika kipindi cha wiki mbili zilizopita cha kiwango cha uingiaji maji tunaona kwamba hasa katika siku mbili zilizopita maji yameingia mengi kuliko yale maji yaliyoleta mafuriko mwaka 2019 Disemba na 2020 mwezi wa kwanza. Kwa mvua zimenyesha nyingi sana. Lakini neema iliyopo ni kwamba kutokana na tuta hili na kazi ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa, zile athari za mafuriko hatukuziona upande wa chini. Kwa maana hiyo ni kwamba bwawa hili sasa, tuta hili limeanza kuzaa yale matunda ambayo tumekuwa tunayatarajia, na yenyewe ni kudhibiti mafuriko. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika kwa kweli. Tunawapongeza wenzetu TANESCO, wahandisi waliopo hapa site, mafundi, vibarua, wote wamewezesha mradi huu uendelee kwa kasi kubwa sana kiasi kwamba leo tuko asilimia 86. Kwa kweli tuko mwishoni na ukingoni kabisa. Wakati Mheshimiwa Rais anachukua madaraka ya nchi hii ilikuwa asilimia 37. Kwa hiyo mradi huu ameenda nao na ametoa pesa na amesimamia na ametuhimiza, na sisi tumesimamia wa chini yetu na wao wamesimamia wa chini yao kiasi kwamba tupo hapa tulipo leo. Kwa hiyo taswira nzuri kabisa mnaiona ya bwawa sasa na ziwa linaanza kuonyesha uwepo wake. Bwawa hili linaenda kutoka hapa tulipo mpaka linapoanza ni kilomita 100. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo yatakuwa ndani ya hifadhi na baadhi ya maeneo yatakuwa nje ya hifadhi. Lakini rasilimali hizi ni rasilimali za Watanzania. Na naamini kabisa taratibu zitawekwa za wananchi kuweza kushiriki katika shughuli za kiuchumi zitakazotolewa kutokana na fursa ya kuwepo kwenye bwawa hili. Hii haitakuwa mara ya kwanza una bwawa ndani ya hifadhi lakini wananchi wananufaika nalo. Ukienda sehemu nyingine hata Natron, kwenye ile ziwa kuna shughuli watu wanafanya mle ndani pamoja na kwamba ipo katika eneo lililohifadhiwa. Kwa hiyo naamini kikubwa tu ni ile misingi ya hifadhi izingatiwe, lakini fursa hizo zitakuwepo. Kama mnafahamu, tayari kutakuwa na concession wanaita, kutoa maeneo Kwa ajili ya utalii wa picha kando kando ya bwawa. Nadhani kuna wizara au National Park TANAPA wameshaanza hiyo kazi. Maana hiyo ni kwamba utalii pia tayari umeshaanza kujipanga wenzetu kwa kuzingatia fursa zitakazotokana na kuwepo kwa bwawa hili.
Sisi kama TANESCO, hichi ndio kipindi tunaongeza umakini, kwa sababu mara nyingi dakika za mwisho ndio dakika ngumu. Hata kwenye mpira dakika 80 ndio inatakiwa uwe macho. Kwa hiyo asilimia 15 zilizobaki tunajitahidi kuhakikisha tunasimamia vizuri ili tuweze kufika mwisho. Kwa hiyo tunajitahidi sana ku balance kati ya furaha yetu na umakini wetu, na tunaongeza umakini zaidi, sababu unaweza ukafurahi sana ukapoteza umakini. Kwa bado tuko makini, usimamizi unaongezeka, ulinzi wa kwenye mradi unaongezeka, na kuweka morali kwa wafanyakazi tunaongeza, ili hizi asilimia 15 tuweze kuzikamilisha.
Mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa tatu mwaka huu 2023 tumefikia asilimia 85.1, na hii ni maendeleo mazuri sana. Kuna baadhi ya maeneo katika mradi huu ambayo yako kwenye hatua za mwisho kabisa. Kwa mfano kwenye main dam ambapo ndipo tumesimama mahali hapa, iko kwenye asilimia 94.85. Kazi zilizobaki zaidi sana ni ujenzi wa nguzo pamoja na geti za spillway, ndio kazi kubwa ambazo zimebaki, pamoja na sehemu ndogo ya plunge pool, ndio kazi ambazo zimebaki. Kwa ni kazi ambazo zinamaliziwa na ni hatua nzuri. Pia ukienda kwenye power waterways tuna asilimia 99.08, na hii ni hatua ya mwisho kabisa kwa sababu zimebaki ujenzi, wanamalizia hatua ya mwisho kwenye ujenzi wa surge tanks ambazo zina urefu wa mita 70 na kipenyo cha mita 22.3. Zimejengwa mbili, zimekamilika, moja imebakiza mita 7 sehemu ya juu na iko kwenye hatua za mwisho. Kuna maeneo ya Saddle Dam. Saddle Dam nao yamekamilika. Kuna Saddle Dam mbili, ziko Saddle Dam nne kwa ujumla. Saddle Dam mbili zimekamilika, tumebakiza Saddle Dam mbili ambazo nazo ziko kwenye asilimia zaidi ya 80, na tunatarajia kufikia mwezi Mei kazi kwenye Saddle Dam itakuwa imekamilika, wakibakiza kazi ndogo za kumalizia. Na maeneo mengine kwenye daraja nalo limefikia hatua za mwisho, wanafanya kazi za kumalizia, kufanya protection, na hivyo kazi ndogo zimebaki. Kwa hiyo kwa kweli tuko kwenye hatua nzuri. Kwenye powerhouse tuko kwenye asilimia 68.3, na hii inachangiwa zaidi sana na mitambo ambayo kwanza inatengenezwa nje ya nchi, lakini inaletwa hapa nchini na baadaye kufungwa. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea kuwa nyuma kidogo. Kwa hiyo tunasubiri mitambo itakapofika na kazi nyingine inapoendelea basi ikamilishwe na tuweze kufika hatua ambayo tutaweza kufua umeme katika mradi wetu. Maeneo ambayo bado zaidi sana yako matatu, ndio nasema bado zaidi. Moja ni eneo la powerhouse, na hii inachangiwa zaidi na kwamba ni eneo ambalo inafungwa mitambo. Mitambo hii haitutengenezi hapa, itengenezwa nje. Kwa hiyo inatakiwa ikamilishwe, itengenezwa kule, isafirishwe, alafu ije ifungwe mahali hapa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya hata hii asilimia 14 iliyobaki inasababishwa na hiyo mitambo ambayo inatakiwa kuja kufungwa. Kuna maeneo mengine ambayo pia bado kwa asilimia ambayo sio kubwa sana ni eneo la barabara. Sasa hili linatokana na kwamba barabara inajengwa kwenye maeneo ambayo yanasubiri kukamilika kwa miundombinu fulani, alafu ndo barabara ijengwe. Kwa hiyo ndio maana nasubiria kufikia tunategemea kufikia mwezi wa 8 au wa 9 pia barabara zitakuwa zimekamilika. Na eneo lingine ambalo pia kidogo liko nyuma lakini tunatarajia mwezi wa 6 litakuwa limekamilika ni eneo la Saddle Dam, ambapo Saddle Dam mbili zimekamilika lakini mbili bado zinaendelea, na kipindi cha mvua kunakuwa na kupungua kidogo kwa sababu ni Saddle Dam ambazo zinajengwa kwa material ambayo ni ya udongo na mawe. Kwa kipindi cha masika inapungua kidogo, lakini tunatarajia mwezi wa 6 hiyo kazi pia itakuwa imekamilika. Kwa kazi kubwa ambayo itakuwa imebaki kuanzia mwezi wa 6 wa 7 ni hizo kazi za powerhouse pamoja na barabara.
Jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania. Ni